Haleluya. Neno la Bwana lasema hivi. Ukisoma Waebrania 8 mstari wa 10. Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Amen. Amen.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Wanasema ataandika agano jipya ndani ya mioyo yetu, maana ya kale tumeshindwa kuyafuata. Atatimiza agano jipya kwa nyumba yetu. Agano lake halitakuwa kama la kwanza. Kwa hilo neno atatupa hekima. Neno lake ni taa miguuni mwangu, na sitaanguka nikiwa na neno.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Asema Bwana, kwa nyumba yako takupa sheria katika nia zako, katika moyo wako nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wako, nawe mwana wangu. Utafanikiwa ukifuata maagizo yangu, nitakuzidisha katika maisha yako. Juu mimi ni Mungu, nitatimiza agano langu, sitachelewa kutimiza.